Katika jina la Yesu mpate kupokea nguvu ya kuelewa na makusudi ya Mungu yapate kutimia katika taifa hili la Tanganyika. Ole wao watoao kafara za damu ya wanyama, kafara za damu ya wanadamu, wanaotoa kwa mashetani au wanatoa kwa majini. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza, kuna ole, kuna kudaiwa. Mungu akambariki Nuhu na wanawe akamwambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi ataogopa ninyi na kwa hofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi, na samaki wote wa baharini. Imetiwa mikononi mwenu kila kiendacho kilicho.
Msimu uno sita kwa bahari ino nagamba sita kufikira wana nagamba Sharifu Maruhani wose nagamba kabone kumaso na kulume msimu sila kusila ngondo wenye mbuli zao wa Uganda, wa Marekani, Waarabuni wose nagamba Wakomoro, wa Kongo wose nagamba wese lumbilo mbilo kabasa watongera sila kwa msimu uno weze kwa Sharifu Sultani Suleiman bin Daudi wakonga utajiri, wakonga mali nagamba kuwa kupata kufanikiwa wa biashara wose weze wanasiasa mazumbe matajiri weze wakamlonda Mandoto nagamba Mandoto kazani kamlela waganga wale watwela asia twela kulanga kila mwele kalonge namba tukutuku sinati kulonga waganga na wende watukulisa ni mwana monga stati kunga zimna Mungu anungia kale kapate Mandoto kazani kamlela ntumba matumbo kagoni kafumo kagoni nagamba mnasiza ndima ndima ndino yedamanya nagamba siza mukina wa bahari cha masharifu nagamba soza sinone siza nagamba kulonda nguvu nagamba nguvu siza lubilo mbilo zikabasa zikatongera sila nguvu ya jua nguvu ya radi nagamba ni uno Mandoto nagamba mgosi mkuu nagamba peho namba wazimu kagoni nagamba Mandoto ni uno tondo mnikandima ndima niyo na idamanya kaulani wazimu wose mze mlungiro mle mje mlio wazimu ni ng'ombe wazimu ni ng'ombe mwe na sila nagamba sila nino mwise watu wose nagamba wakalagulo waone wakunga wagosi wapate, wakunga vyeo wapate, wakunga vyeo wapate, wakunga uongozi wapate, wanasiasa wose mwise mtongere sila nagamba usaguzi ubula nagamba mwise kwa Mandoto mpate vyeo peo namba wazimu kagone wabunge mwise nagamba wose wafanya biashara mwise mkunga wagosi walabu wahindi wese wa China mwise kwa Mandoto mpeo namba wazimu kagone kumosora kurume nakusukondo mwise lumbilo mbilo nakusikila nkondo mwise lumbilo mbilo mwise nagamba mkamlonda Mandoto. Mandoto ni uno Mandoto mwenenu Mandoto mwezukulu wenu nagamba fungu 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 na makafungule nagamba Mandoto mwenenu nagamba jedani mkafungule nkondo jedani mkafungule nkondo nagamba nkondo za wazimu mashirika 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 kushirika nkondo nagamba shirikani leo namba wazimu kagone kumosora kurume fungula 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 leo namba wazimu kagone kumosora kurume mwise mwise lumbilo mbilo mbilo.
Na huku mnatafuta nini?
Tulikuja kwenye sherehe,
Kwenye sherehe ya wapi?
tuliambiwa kuna kamkutano huko ka nani ka wakubwa.
Mkutano wa wakubwa. Sasa kwenye hii nyumba mlikuja kujaje kwa huyu mama?
Tulikuwa tunapita tu, sisi ni anga zetu, tunapita kila wakati.
Mnapita mara kwa mara.
Lakini sasa leo tumepita, sijui kuna nini, tumekwama.
Kwa hiyo kuna watu ambao mmekuja huku kuwaua.
Ni kawaida yetu tunaua kila mara kwa sababu ya kutengeneza mwaka.
Na huyu kijana huyu anayeonekana msukule.
Upanga juu ya wachawi wakati wa kupiga kura, pamoja na anguko la utawala au watu wote wanaotegemea uchawi. Biblia katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 21 kuanzia mstari wa 18 na kuendelea, nayo inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Tanganyika upate kuja, hizo mbili zitatoka katika nchi moja. Ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Utaagiza njia, utaigiza njia, upanga upate kufikiria Raba wa wana wa Amoni na kufikiria Yuda katika Yerusalemu, seme katika Tanzania, wenye maboma. Maana mfalme wa Babeli, mfalme wa Tanzania, alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili kutumia uganga. Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Tanganyika, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, Kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga ubatili mbele ya macho yao waliowapia viapo, lakini utaufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Basi Bwana Mungu asema hivi: kwa kuwa mmeufanya uovu wenu ukumbukwe, kwa maana makosa yenu yamefunuliwa, hata dhambi zenu zikaonekana kwa matendo yenu. Kwa sababu mmekumbukwa, mtakamatwa kwa mkono, mtakamatwa kwa mkono. Na wewe, e mtu mwovu, uliyetiwa jeraha kiasi cha kukuua, mkuu wa Israeli, ambaye siku yako imekuja katika wakati wa uovu wa mwisho, Bwana Mungu asema hivi: kiondoe kilemba, uvue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo. Kikweze kilicho chini, kikashuke kilichoinuka, nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Mstari wa 28, naye mwanadamu tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi katika habari za wana wa Amoni na katika habari za aibu yao, nena upanga, upanga umefutwa, umesuguliwa, ili kuua, ili kufanya uue sana, upate kuwa kama umeme, wakati wa kuoneapo ubatili, wakati wa kufanyapo uganga uongo, ili kukiweka juu ya shingo zao waliotiwa jeraha kiasi cha kuwaua, ambao siku yao imekuja katika wakati wa uovu wa mwisho. Urudi sharani mwake mahali pale palipoumbwa, katika nchi uliozaliwa. Nitakuhukumu wewe, nami nitamwaga ghadhabu yangu juu yako, nitakupuulizia moto wa hasira yangu, nami nitakutia katika mikono ya watu walio kama hayawani, wajuao sana kuangamiza. Utakuwa kuni za kutiwa motoni, damu yako itakuwa katikati ya nchi, hutakumbukwa tena, maana mimi Bwana nimenena neno hili. Neno la Bwana, neno la Bwana.
Wao watoao kafara za damu ya wanyama, kafara za damu ya wanadamu, wanaotoa kwa mashetani au wanatoa kwa majini.
Oh, ole wake mji wa damu na mwanamke kahaba na mchawi. Nasema na nchi, Yeremia 22:29. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Yeremia alieleza juu ya mwanamke kahaba. Ni mtu yeyote awe mwanamume au mwanamke aliyeasi akafanya uchawi, akaacha sheria na hukumu za Mungu, yule huitwa ni mwanamke kahaba kibiblia. Yeremia sura ya 3 mstari wa 14c. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu. Anawaita Waisraeli, mimi ni mume wenu. Lakini pia mnaweza ikawa kanisa watu fulani mkaacha sheria na hukumu za Mungu. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 5. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama makahaba na Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Huyo ni mwanamke, ni mtu anaitwa kahaba, si mwanamke kama mwanamke, bali ni mtu yoyote anayeacha sheria na hukumu za Mungu. Tumwangalie sasa kitabu cha Nahumu sura ya 3, ili tumeshaelewa maana ya kahaba. Kahaba ni mtu yoyote, si mwanamke tu, bali mtu yoyote awe mwanamume, kama tulivyoweza kumwona huyo mtu mwingine ambaye akitumia uchawi. Nahumu sura ya 3, ole wake mji wa damu, umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka hayaondoki, kelele za mjeledi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo, na farasi wake kuparapara, na magari ya vita yenye kurukaruka, mpanda farasi akipanda, na upanga ukimemetuka, na mkuki ukimemetuka, na wingi wa waliouawa, na chungu kubwa ya mizoga, mizoga haina mwisho, wanajikwaa juu ya mizoga yao, kwa sababu ya wingi wa ukahaba. Na yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzaye mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake.
Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako, nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako, kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau, hata itakuwa wote wakutazamao watakukimbia wakisema, Ninawi umeharibika, ni nani atakayemhurumia? Nikutafute wapi mfariji? Nikutafutie wapi wafariji? Mstari wa 8. Je, wewe u mwema kuliko No Amon, uliowekwa kati ya mito, uliozungukwa na maji, ambao boma lake limekuwa bahari na bahari ilikuwa ukuta wake? Kushi, yaani mtu mweusi, na Misri ndugu yake, walikuwa nguvu zake, nazo zilikuwa hazina mpaka. Putu na Walibia walikuwa wasaidizi wake. Hata hivyo alichukuliwa mambari, alikwenda utumwani. Watoto wake wachanga walisetwa kwenye maachano na njia kuu zote. Watu wake wenye heshima wakapigiwa kura, na wakuu wake wote wakafungwa kwa minyororo. Tena utalewa, utafichwa, tena utatafuta ngome kwa sababu ya adui. Ngome zako zote zitakuwa kama miti yenye miti chini zilizoiva kwanza, ikitikisika zaanguka katika kinywa chake alai. Tazama, watu wako walio ndani yako ni wanawake, malango ya nchi yako yamekuwa wazi kabisa mbele ya adui zako. Moto umeteketeza mapigo yako. Ili neno la Bwana juu ya onyo la mwanamke au mwanamke kahaba, yaani mtu ambaye anaweza kama mwanamume au mwanamke. Biblia inaendelea kueleza juu ya mwanamke kahaba au mchawi. Sura ya Isaya 47 kuanzia na mstari wa 3. Uchi wako utafunuliwa, naam aibu yako inaonekana. Nitalipa kisasi, simkubali mtu yeyote. Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndio jina lake, Mtakatifu wa Israeli. Kaa kimya, ingia gizani, e binti wa Kalidayo, maana utaitwa tena malkia wa falme. Nalikuwa nimekasirika na watu wangu, naliutia unajisi urithi wangu, nikawatia mikononi mwako. Wewe hukuwatendea rehema, uliwatia wazee nia yako, nayo nzito sana. Ukasema, mimi nitakuwa bibi milele, hata kuyatia hayo moyoni mwako, wala kuyakumbuka mwisho wa mambo haya. Sasa basi, sikia haya, wewe upendaye anasa, ukae na kujiona salama. Wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja. Kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno, maana umetumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yakimekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Kwa sababu hiyo ubaya hakupata utakupata, wala utajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia. Utaweza kuondoa ukiwa utakupata kwa ghafula usiojua. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi wasimame hawa wajua faraki, wazitazamao nyota, watabilio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Tazama, watakuwa kama mabua makavu, moto utawateketeza, hawatajiokoa na nguvu za mwali wa moto. Hautakuwa kala kukokota moto, wala moto wa kukaa karibu nao. Ndivyo watakavyokuwa mambo hayo yaliyotayarisha uliojitabisha nayo, wala waliofanya biashara nawe, wala waliofanya biashara nawe tangu ujana wako watatangatanga mbali nawe, kila mtu akenda zake, hapatakuwa na mtu wa kukuokoa.
Hili ni neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Watu wanaotumainia uchawi wao na nguvu zao, na wengine wana mahirizi mikononi, na wengine wamevaa shingoni. Kila mtu anatumia kwa namna ya kujificha. Wengine wanavaa katika vidole pete za machini. Hayo yote ni kwa ajili ya kazi ya Ibilisi, lakini Mungu amesema atatuangusha, wachawi wote atawaangusha katika jina la Yesu. Nami naomba neema hii, e Bwana Mungu, ulithibitishe neno lako katika jina la Yesu. Utuokoe watu wako, utuokoe taifa lako. Kila anayetumia uchawi, vyama vyote, na aitisha jina la Yesu na nguvu zake na damu yake Yesu kuvunja maagano yote yanayofanya ya kiganga na kichawi, vyama vyote na vitu wote waliochukua, walioingia katika mambo ya utawala, wale ambao wanatumia nguvu za giza wapate kushindwa katika jina la Yesu. Na zivunja hizo nguvu za wachawi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Yesu, kwa sababu naamini Bwana umekwisha kutenda, umeshakuja kuvunja maagano yote ya kuzimu kwa jina la Yesu. Uponye nchi, iponye kizazi na kizazi kiwe cha kukutumainia wewe katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuombea na kuvunja kazi zote za Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo, ithibitike. Amen.